Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kwa mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Wilaya ya Nyang'hwale ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepata fedha hizi. Na leo nipo katika ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adamu Mtore, ambapo amezunguka katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Nyang'hwale, lengo ikiwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wa News Update Media, na hapa nipo katika mradi wa mwisho, na baada ya kumaliza tu kukagua mradi huu nitakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adamu Mtore, lakini pia tutazungumza na mkuu wa wilaya hii ili watueleze kipi wamekigundua katika miradi yote walioikagua. Mimi ni William Kasanga, lakini siko peke yangu hapa Geita, nipo na Godbless Dula.
Ziara yangu ya siku mbili, nilichokibaini, kwanza nipongeze miradi yote ni mizuri kwa asilimia kubwa sana. Miradi yote ni mizuri, imetekelezwa kwa wakati, lakini pia inaendana na thamani ya fedha. Kuna changamoto ambazo ni ndogo ndogo ndo nilizozibaini, kama vile hawa watu wetu, unajua siku zote binadamu anahitaji sana kusimamiwa na kukumbushwa. Changamoto nilizozibaini ni ndogo ndogo sana, lakini zinaelezeka na zinatatulika. Hususan ukiangalia kuna zahanati moja ya Mwingiro pale ndo nilianza na ziara yangu. Nilichokibaini pale jengo ni zuri, na tuseme tu kwa upande wa rangi, finishing yake ya rangi haikunipendeza. Rangi tayari imeshaanza kubanduka na ni kwa muda mfupi sana, na pale nilitoa maelekezo ya kwamba ile rangi irudiwe, lakini na thamani ya mradi ilionyesha kwamba mradi haujakamilika na bado wanahitaji fedha kama milioni 17. Lakini mimi nilichokishauri pale milioni 17 ni nyingi, nikasema hapana, labda tutawafikiria wakitueleza labda kitu kama milioni 5-6 hivi ndio tunaweza kukubaliana na usamani wa mradi huo.
Mwenyekiti, pengine tungefahamu yapi ni maagizo ambayo umeyatoa kwa serikali, kwa sababu ziara hii tumebaini mambo kadha wa kadha, lakini nategemea kuna maagizo ambayo umetoa kwa serikali, pengine tungeyafahamu ni yapi?
Maagizo niliyoyatoa kwa upande wa serikali, mimi itoshe tu kusema kama nilivyosema pale awali, serikali yetu ni sikivu, lakini sina kila sababu ya kumnyoshea mtumishi wa serikali kidole, sababu natambua sana michango yao ni mikubwa. Tulipofika hapa na wao michango yao ni mikubwa sana, wao ndio wameshiriki kutufikisha hapa. Sisi kama chama wenye ilani hatutendi, wao ndio wanatenda, sisi tunaelekeza, wao wanatenda. Kwa hiyo tuwapongeze pale wanapofanya vizuri, sisi tunawapongeza, wanapofanya vibaya tunawashauri, sio moja kwa moja kuwataki kwenda kuwasulubu, hapana. Nimetoa maelekezo kwamba kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zimejitokeza ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Nyang'hwale zitatuliwa mara moja, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kikae sawa. Tunapoelekea kwenye uchaguzi tuende tukiwa wasafi, na si kwa uchaguzi tu, bali swala la kuyaweka mambo sawa ni ajenda ya kudumu. Hatufanyi kwa ajili ya uchaguzi, lakini tunataka wananchi tuwape majawabu ili wasiwe na maswali. Akijiuliza kuuliza swali tayari majawabu tunayo. Na sisi zaidi tutashindana kwa hoja, kwa vitendo, mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali yetu. Hatutatumia nguvu sana, haihitaji hata kutumia nguvu. Tofauti ya sisi na wao, sisi ni kazi, wao ni porojo. Kwa hiyo tuna kila sababu sasa wasiojua waje wajifunze kwetu sisi tunaojua tayari.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali wa mwaka huu 2024, lakini pia mwakani uchaguzi mkuu. Mmejipanga vipi Nyang'hwale na kipi mnamwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Sisi kwa Nyang'hwale kama nilivyokuambia, sisi tofauti yetu sisi na wao, sisi ni kazi, wao ni porojo. Sisi tutapambana kwa hoja, wao wanapambana kwa matusi na maandamano, kitu ambacho sisi hata tukiwazia hata siku moja. Sisi tutaendelea kuchapa kazi, tutaendelea kuwa watu wenye hekima na busara, tutamheshimu kila mtu bila kujali itikadi yake, na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais hatumwangushi, hususan kwenye wilaya inayoongoza mimi, wilaya ya Nyang'hwale. Kwa kweli tumejipanga vizuri. Wewe mwenyewe unapoangalia tunaona kwamba kwanza wananchi wananikubali, chama chao wanakikubali. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutumia nguvu kubwa sana. Nachoeleza kwa hiyo ndicho hicho watakachokiamini, sababu na mifano wanaiona. Mheshimiwa mbunge anakubalika, Mheshimiwa Rais anakubalika, waheshimiwa madiwani tuseme asilimia kubwa wanakubalika. Hii yote ni kutokana na maadili mazima tuliyoona ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa kweli Nyang'hwale tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, lakini hatuwezi kubweteka kwa kuwa tuko vizuri. Tutaendelea kupasha, tutaendelea kuchapa kazi na hatupoi kwa kweli.
Tutaendelea kusimama kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu, kinaendelea kushika dola, kinaendelea kuongoza nchi. Hatujaona mwingine atakayefikiria kwamba kuja kutawala ndani ya hii nchi labda iwe mbadala karne ya si ya 30 na ngapi, lakini kwa kipindi hichi watu wache kwanza, huu uwanja ni wa kwetu, bado mapambano yanaendelea. CCM ndo baba lao.
Mtazamaji wa News Update Media, baada ya kuzuru katika miradi yote hiyo, sasa na kwenda kuzungumza na mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Nyang'hwale, Grace Kingalabe, ambaye yeye atakwenda kutueleza mambo kadha wa kadha. Mheshimiwa, labda tungependa kufahamu maagizo yaliyotolewa na chama kwenda kwa serikali umeyapokea vipi?
Kama unavyofahamu, Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndicho chama kinachoongoza serikali, na sisi tuna msemo kwamba CCM ndio mwenye duka na serikali tumepewa dhamana ya kuuza duka. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ziara ya kuhakikisha tunakagua miradi ya maendeleo ambayo inaendelea katika wilaya yetu na ni katika kuelekea kusomwa kwa utekelezaji wa ilani, na Chama cha Mapinduzi kinapita kujiridhisha kuona duka lao liko salama, muuzaji aliyepewa dhamana ya kuuza duka anarejesha chenji kwa wananchi. Kwa hiyo maelekezo ambayo wameyatoa tukiwa kwenye miradi mbalimbali ambayo ni takriban miradi 9 tuliyotembelea ni yanapokelewa, chama kikisema ni maelekezo. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeyapokea, na kama unavyofahamu mkuu wa wilaya ni mjumbe pia wa kamati ya siasa, lakini ni maelekezo ambayo ni moja kwa moja yamepokelewa na tunaenda kuyafanyia kazi. Tumepita baadhi ya maeneo ambapo tumegundua changamoto kadhaa, tunaenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba thamani ya fedha ya serikali inaonekana katika kila mradi ambao unatekelezwa kwenye wilaya ya Nyang'hwale, lakini pia tunalinda mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Kwa nini tunasema tunalinda mamlaka ya Mheshimiwa Rais? Tunaposimamia kikamilifu miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake tunalinda mamlaka yake, tunalinda heshima yake, kwa sababu Mheshimiwa Rais halali. Mheshimiwa Rais anatembea huku na kule kuhakikisha kwamba anapata fedha, kuhakikisha miradi mikubwa na midogo inatekelezwa popote pale Tanzania bila kujali ni wapi. Kwa mfano huku Nyang'hwale si rahisi sana Mheshimiwa Rais kufika kila sehemu. Tuna kata 5, tuna kata 15, tuna vijiji 62. Hawezi Mheshimiwa Rais kufika kila sehemu, lakini kwa mamlaka aliyopewa amenikatia mimi kipande cha Nyang'hwale kuhakikisha kwamba nasimamia shughuli zote za serikali zinazofanyika katika wilaya hii. Kwa hiyo maelekezo ya chama ni kwa namna yote vile yatatekelezwa kikamilifu, na mimi niwahakikishie hakuna fedha ya serikali itakayopotea, hakuna mradi utakaozembea, kila kitu kitakwenda kama ambavyo matamanio ya Mheshimiwa Rais yapo, na pia kama serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza kwa sisi ambao tunasimamia katika maeneo mbalimbali.
Pengine ningependa kufahamu labda huko katika miradi yote 9 mliopita kuna watendaji wowote ambao mmewabaini hawafanyi vizuri kazi zao?
Ni changamoto za kiutendaji. Huwezi kusema tumebaini watendaji ambao hawafanyi kazi zao vizuri. Unajua uongozi ni kushirikiana. Mimi kama mkuu wa wilaya lazima nishirikiane na wale wote ambao wako chini yangu. Wapo watendaji ambao si kwa sababu hawafanyi vizuri, ni kwa sababu tu ya uzembe wa kibinadamu. Mtu anatakiwa kwenda kumsimamia mtu mwingine ili jambo liende kwa uzuri zaidi, lakini badala ya kwenda kila wakati kusimamia ule mradi ambao unatekelezwa, mathalan kuna ujenzi wa kituo kuna mradi wa ujenzi wa zahanati. Kama hakutakuwa na ushirikiano mzuri, kwa mfano tuna mainjinia ambao wameajiriwa katika halmashauri yetu, kazi yao ni kwenda site kuhakikisha kwamba kile kinachojengwa kinajengwa kwa ubora unaotakiwa. Wale ndo wataalamu wa masuala ya ujenzi. Lakini je, unashirikiana vipi mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mtendaji wa kata na ile halmashauri ya kijiji, mnashirikiana vipi kuhakikisha jambo linaenda? Kwa hiyo inawezekana ikawa ni uzembe tu, na wakati mwingine tunakumbushana kama viongozi, tukumbuke kwenda site, tukumbuke kwenda kuwatumikia wananchi ili mambo yaende vizuri. Mimi na uhakika kabisa kila mtu akitimiza wajibu wake kwa nafasi yake pale alipo, hakuna litakalokwama.
Lakini nao wajumbe wa kamati ya siasa walioambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyang'hwale wanayo ya kuzungumza walioyabaini katika ukaguzi wa miradi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa jina naitwa Happiness Isaac John Ngasa, mwenyekiti umoja wa wanawake wilaya Nyang'hwale. Serikali imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Upande wa afya, huduma ya mama na mtoto, zahanati nyingi zimejengwa ili kuweza kuboresha huduma ya mama na mtoto. Wananchi hawapati shida upande wa kujifungua, huduma za kijamii za kawaida. Kila mgonjwa anayepata changamoto ambaye ni mgonjwa ana haki ya kufika kwenye zahanati ambayo iko karibu. Huduma ya kwanza wanaipata karibu, kwa sasa hivi hawapati shida. Utoaji mikopo 10%, akina mama 4, vijana 4, walemavu 4. Akina mama zimeweza kuwasaidia sana, vijana zimewasaidia. Kila unapofika kwenye kikundi, wanawake wanashukuru, vijana wanashukuru kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya Mama Samia. Tunapenda kumshukuru sana, aendelee kufanya kazi ipasavyo. Wananchi wanamshukuru sana kwa kazi kubwa anazoendelea kuzitekeleza.
Mimi ninaitwa Madoshi Saidi Rufunga Madoshi, ndiye katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nyang'hwale. Katika swali lako kwamba serikali imetekeleza ilani, ni kweli kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Nyang'hwale imetekeleza ilani kwa kiwango kikubwa mno. Ilani yetu ya chama chetu imetekeleza kwa kiwango kikubwa. Kwanza tumeona shughuli za maendeleo za wananchi wetu tangu jana kwenye utekelezaji wa ilani, tumeona, tumezungukia tukakuta zahanati, vituo vya afya vinaendelea kujengwa, vingine vimekamilika. Lakini pia leo tumeona miundombinu, kwa mfano shule za sekondari na shule za msingi, majengo haya yanaendelea kujengwa, mengine yamekamilika. Ni fedha nyingi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana kwa wilaya yetu ya Nyang'hwale na miradi inajengwa kwa kiwango, na sisi kama viongozi wa chama tumejiridhisha, kumeona fedha imetumika vizuri pasipo kupotezwa na wasimamizi kama serikali. Lakini mimi ninasema kwa wananchi wa Nyang'hwale, Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha miradi iliyoko ndani ya wilaya, miradi imejengwa vizuri kwa kiwango kikubwa sana.
Mtazamaji wa News Update Media, na hayo ndiyo walioyabaini wajumbe hawa katika ziara yao ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Nyang'hwale. Kutoka hapa Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni William Kasanga, lakini mwenzangu nyuma ya kamera ni Godbless Dula.